Yes, hii ni PM Sports Update. Karibu tena ukiwa na mimi Justa Julius. Tunahamia kunako klabu ya Young Africans ambapo wakati mjadala wa kutojulikana kwa Pacome Zouzoua kwao Ivory Coast ukiwa unapamba moto kwa mashabiki kushambuliana, kocha Mfaransa aliyempandisha kiungo huyo amecheka kwa dharau kisha akafafanua kila kitu. Kocha wa ASEC Mimosas Julien Chevalier amesema kama kuna mtu ametamka Pacome hajulikani Ivory Coast, hayo ni mawazo yake na sio watu wanaofuatilia soka la nchi hiyo hapo ndani. Chevalier amesema anaheshimu mawazo ya watu, lakini hawezi kukubaliana na hoja kwamba kiungo huyo hajulikani wakati ndiye mchezaji bora wa ligi kuu nchini humo, akiibeba ASEC kwenye mashindano yote kabla ya kusajiliwa Yanga. Kocha huyo alisema hatua ya kiungo huyo kujumuishwa kwenye kikosi cha taifa cha awali kuelekea fainali za mataifa Afrika zinafanyika nchini humo pia ni ishara ya ukubwa wa Pacome. Nikimnukuu, alisema kama kuna mtu amesema hivyo labda afuatilie mambo ya soka. Sidhani kama amesema kitu sahihi juu ya Zouzoua kwa hapa Ivory Coast. Watu wa hapa wanapenda soka sana, angalia wanavyoumia na matukio ya timu ya taifa. Hawa watu wanashindwaje kumjua mchezaji bora wa ligi hapa? Alihoji Chevalier na kuongeza, anadhani alistahili kubaki timu ya taifa. Naona jinsi mashabiki hapa wanaumia na kikosi cha taifa hili licha ya kuwa wachezaji wakubwa wanaocheza Ulaya. Huu ni wakati wa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani na hata hapo Afrika kupewa nafasi pia. Kuna video ilisambaa, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo wa hapa Tanzania Dr. Damas Ndumbaro akizungumza na waziri wa michezo wa Ivory Coast na kumuulizia Pacome, ambapo waziri huyo alibaki akishangaa na kuhoji Pacome ndio nani. Kwa hiyo huenda reaction hii ya kocha na majibu haya ya kocha yalikuja baada ya waziri wa Ivory Coast kuonekana kutomtambua Pacome Zouzoua ni nani hasa. Hebu tuandikie maoni hapo chini, unadhani ingeleta utofauti wowote kwenye kikosi cha timu ya Ivory Coast pale ambapo Pacome Zouzoua angeenda kushiriki kwenye michuano ya kombe la mabara Afrika? Tuandikie maoni hapo chini, alafu hapo baadaye unavyomaliza kuandika maoni, nenda kajiunge na PMBet kwenye website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Magari, pikipiki na pesa zinaendelea kugaiwa huko kwa sana. Kwa hakikisha na unakuwa ni mmoja wa washindi.